Dalili za mtu mwenye majeraha ya ndani ni hizi hapa. Namba moja, ana hasira na uchungu wa moyo. Hasira hizi sio hizi hasira ya kawaida, jua lisitwe bado una uchungu. Hii nayo hii ni mafuriko ya hasira, inamiminika kama furiko la wakati wa mafuriko ya kweli. Sifa namba mbili, kuona haya aibu iliyopitiliza. Tatu, kujiinua, kuwa na kiburi kinachotokana na maumivu alionayo ndani. Ukimwambia neno lolote atakurarua, achana na mimi. Unafikiri mimi nimekuwa kasana? Zoea hao wengine, sio mimi. Ana kiburi. Kiburi inamuinua mpaka mahali ambapo huelewi. Tano na nne, mtu anayejitetea na kupambana na kila hoja inayoletwa mbele yake. Mtu aina hii huwezi kumshinda kwa lolote. Ukiongelea timu ya Chelsea atakushinda. Ukiongelea Chadema na CCM atakushinda. Ukiongelea mambo ya ushoga anayejua kuliko wewe. Ukiongea habari ya ukengeufu, yeye ndio aliujua kabla hujazaliwa, atakushinda chochote. Ukiongea nyama ya kuku na ya nguruwe ipi tamu, atakushinda. Ukimwambia samaki ndio bora, yeye anajua kuliko wewe, huwezi mshinda huyo. Ukisema ibada za high church na low church ipi ni takatifu, atakushinda. Tano, anawanyanyasa na kuwaonea watu. Sita, anakata tamaa. Saba, hajiamini kwa lolote. Mmejua mtu aliye na maumivu ya ndani wakati mwingi anavaa wakati wote kupita kiasi. Ni ukweli. Maana kuna kitu anaficha, analinda namna ya kuonekana kwake. Atavaa. Niliwahi ishi na kijana alikuwa anaoga mara tatu kwa siku na anavaa nguo nyingine, anakuwa nadhifu kupita kiasi, na atataka aonekane akiingia. Akikukuta umevaa bluu, kesho anayo bluu bahari. Akikukuta una suti, yeye ananunua ya 600,000, wewe ulichukua ya 300,000 hata kwa mkopo. Ukinunua kiatu cha India, yeye ataleta Italy. Lazima akushinde. Ukichukua kitenge cha Morogoro, ataleta cha Zaire, Kongo. Lazima akushinde. Hawezi. Akikuona umeenda kunyoa nywele, yeye ataenda hata kama ni usiku. Ndio. Ni kama zamani, siku hizi watu wamebadilika. Kule Shinyanga zamani mtu anauliza umenunua baisikeli yako shilingi ngapi? Phoenix ilikuwa kama maarufu na ile ya Swala. Umenunua shilingi ngapi baisikeli yako? 60,000. Yeye ataenda kwa huyo na mbele niuzie 200,000. Kesho unamuuliza baisikeli yako ngapi? Nimeona Musa 60,000, naambia hii ya kwangu 200,000. Na ni Phoenix ile ile na amenunua kwa mtu ili tuaonyeshe kwamba yuko juu kuliko wewe. Hawezi kuridhika. Alafu uzalishaji wake anakuwa kwanza, huyu mtu anakuwa mwangalifu sana, uzalishaji wake ni dhaifu sana, utendaji wake. Sasa ndio awe mchungaji kiongozi au mchungaji wa parish, yeye mwenyewe kachoka, parish itaenda wapi? Hasira kali, mifano ni hii hapa. Kulia nimekuwekea mistari. Uchungu wenu ukiangalia sana usipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa najisi kwa ajili ya hilo. Hasira kali na uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo ni ishara ya jeraha au majeraha ya ndani. Hasira ya uchungu wa moyo kwanza ni kwa mwenye hasara. Hasara yake ni kwa mtu mwenyewe na wale waliomzunguka. Hali yao ni mbaya. Hawa ni wanandoa walioana, walipendana, wametofautiana kwenye jambo, Huyu anasema mimi simuelewi, huyu anasema nijieleze mara ngapi? Mama anasira, anageuka. Basi nimeachana na wewe, fuata. Kama ni safari nenda. Nenda sasa. Usinisemeshe tena. Mume anajaribu, anageuka sasa kwamba samahani, hebu naomba hili jambo tuweke sawa. Mama anamwambia baki hapo hapo na ujinga wako, tena usinizoee. Wamechoka mafahali. Kila mtu amegeukia huyu, anasema Mungu, huyu ni yule nilikuomba kweli au ndio mwiba mmeingia? Huyu anasema mimi hata sielewi kwa nini nilikataa kuolewa na yule nikaja kuangukia kwa hili jambazi. Mungu si umuondoe tu. Majivuno tabia yake. Mtu wa kiburi hataki kuwa wazi. Hataki. Mchungaji, unaendeleaje? Maendeleo gani unaniuliza? Au anaanza nani mimi? Ndio wewe. Maendeleo gani unataka kujua? Yaani lazima akufungie nje, unataka kuingia huku, unataka nini? Yaani namaanisha parish yako. Kwani ulisikia nini kwenye parish yangu? Ya kwako umeiweza, unaingilia parish. Ninyi ni wale wale. Nenda kamwambie yamo basi. Peleka basi. Unafikiri naogopa sana? Nenda peleka. Huwezi kunisumbua mimi. Anatumia majigambo. Ndio hiyo. Kwa ajili ya maumivu ili kuficha maumivu. Mimi siogopi bwana. Mimi siogopi. Acha nenda peleka. Unasema yamo yamo, mimi nakwambia hata muita simuogopi. Si unajua yule muita yule kichaa. Najua wenyewe wachungaji wa Rorya hamna hiyo tabia. Tatu, huwezi kufanya utani naye. Huwezi. Ukimtania unaitwa mchungaji Kaudo. Mbona isee umemeremeta? Huwezi kumtania. Huwezi. Kasanda isee, naona umeridhika bwana baada ya kustaafu. Wewe acha kunizoea. Nitakushona ngumi. Mimi unajua nakotoka. Huwezi kumtania. Huwezi. Huwezi. Na hata umekula nini bwana kitambi naona sasa. Acha kabisa, ishia hapo hapo, peleka ujinga huko. Kule umezoea. Usinizoee mimi. Ala, umbea mtupu. Hii ni kazi kuchimba chimba maisha ya watu. Hawezi. Huwezi. Wako radhi kuumia kuliko kuonyesha udhaifu. Unataka kumsaidia mkono unaupole, chukua bana, ameng'ang'ania, sema acha, mzigo wa kiburi umezidi. Anasema sikubali mimi bwana, siji nyumbani kwake, siwezi kunyenyekea mwanaume mwenzangu. Au hujakutana na watu wa aina hii? Ni wengi hali yao. Unamwonaje? Si kiasi cha kufungua mkono awasaidie, lakini anauma meno na kiburi kimemkaribia kumng'oa, mikono inauma, kichwa kinauma, hataki kuona mkono wako wala msaada wako, hataki. Haridhiki na chochote hata